Naitwa Teresa Chilambo. Leo katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba tumetembelewa na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ambapo wamekuja kupata elimu ya kuweza kutofautisha namna ambavyo taasisi yao inavyofanya kazi. Kuna mambo mengine wanafanya kibiashara, lakini mengine wanafanya kitaasisi. Kwa hiyo wamepata elimu hiyo ili waweze kujua namna waweze kusajili namna gani masuala ya kibiashara kwenye miradi ambayo wanaizalisha, au ikiwa ni swala la taasisi kama BRELA ndio inahusika katika kuwasaidia kuwasajili. Kwetu sisi watu wanapata mwitikio kwa sababu hapa tunatoa huduma za papo kwa papo na watu wanapata cheti na wanapata usaidizi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na watu wanakuja kwa wingi.
BRELA tunasajili makampuni ambayo yanatengeneza faida. Yale makampuni ambayo yanatoa service peke yake hayasajiliwi BRELA kutokana na sheria ya marejeo ya 2019. Zile taasisi ambazo zinatoa tu service kama hospital nini hazisajiliwi BRELA. Na pia unaweza kuwa na kampuni moja ambayo ikawa ina matawi tofauti tofauti, lakini yale majina hayatakiwi kufanana kwa sababu jina moja likishapia yale mengine yanatakiwa yawe yana utofauti kidogo.